Natamani ili ya kwamba nikupe habari program ambayo tuko nayo this week. Popote pale ulipo, habari hii ikufikie, unaweza peana ujumbe kwa yule ambaye hajui. Tuko na mkutano wa Injili ambayo inaenda kufanyika kuanzia Saturday, Sunday, siku mbili ya ukombozi, kuanzia tarehe 25, 26 mwezi huu, wiki hii. Ninaomba usikose, usipange kukosa. Uwe unatoka wapi, uwe unatoka nje ya Vihiga, uwe unatoka Kakamega, Kisumu, unatoka within Vihiga, popote pale ulipo, naomba tukutane kwa uwanja wa Hamisi Stadium. Uwanja wa Hamisi Stadium. Ukiwa Kisumu, unachukua gari ambazo zinaenda Kakamega, nafika sehemu inaitwa Majengo. Ukifika Majengo unapanda, unachukua pikipiki mpaka sehemu inaitwa Hamisi, Hamisi Stadium. Ninakukaribisha tu tukutane pale kwa ajili ya Injili. Awe ni mgonjwa, awe ni yeyote ambaye anatamani kufanya biashara, yeyote anayetamani kazi, naomba tukutane kwa hiyo uwanja siku ya Saturday and Sunday. Kutakuwa na maombi ya usiku, tutakaa kwa uwanja usiku tukiomba. Tutaamkia ibada asubuhi ya Sunday. Ninaukaribisha sana sana sana. Unaweza kuja na mgonjwa yule aliyeshindikana, manake kwa Yesu inawezekana. Njoo naye tukutane naye kwa uwanja, afunguliwe, apone. Ukifika tu Majengo, uliza sehemu inaitwa Hamisi, utaletwa. Ukifika Mdete, uliza sehemu inaitwa Hamisi. Wale ambao wako Chebrok, wale ambao wako Gisambai, Majengo, wale ambao wako popote pale penye huko, najua kwamba unanipata. Tukutane Hamisi on Saturday, tuko kwa uwanja. Saturday, Sunday, don't miss these 2 days deliverance service. Don't miss these 2 days. Itakuwa ni mkutano ambayo hatujawahi fanya, lakini Mungu atanitumia kwa ajili ya wewe kupona. Naomba utarajie uponyaji wako na utarajie baraka zako. Tunaiombea mkutano hiyo. Naomba uje na imani popote pale ulipo. Naomba uharibu hata ukiwa mbali, haribu hizi siku mbili peke yake. Uchome fea na shida zako zichomeke zote. Uchome fea, shida zako zichomeke. Watoto wanarudi shuleni. Nitaombea watoto wote kwa uwanja. Wale ambao wakienda shuleni hawaoni chochote, wengi nimewaombea. Saa hii wengine wanafurahia, wako shuleni, wako university. Wewe ambao mtoto wako kuna tatizo kwa masomo, naomba leta watoto wote kwa uwanja, nitawaombea. Baada ya hiyo, kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 10 tuko na meza ya Bwana. Naomba usikose. Panga kukuja, usipange kukosa.
Mungu wa mbinguni akubariki, na unapofanya uamuzi ya kukuja, wewe kuja na imani. Ni beba tu imani. Mwanamke aliyotokwa na damu miaka 12 aliposikia kwamba Yesu Mnazareti anapita na watu wanamzingira watu wengi, alisema ya kwamba nitakapoguza vazi lake ugonjwa wangu utaisha. Watu wengi walimzunguka. Yawezekana watu wanaweza jaa kwa uwanja, lakini kwa yeyote aliyebeba imani, huyo Yesu anamponya. Katikati ya watu, ninaomba imani yako iwe juu. Useme ya kwamba nilipokanyaga uwanja, hivyo ndo nilipona. Nilipokanyaga uwanja, maisha yangu yamebadilika. Hapa Kisumu sio mbali, Kakamega sio mbali, Nandi sio mbali. Watu wa Nandi karibuni sana. Kakamega nawakaribisha, kutoka Shinyalu, popote pale mlipo, karibu. Stand Kisa, karibu kwa ibada. Tukitoka kwa uwanja, ibada ya meza ya Bwana, ninaomba Mungu afanye miujiza. Ukisikia matangazo hapo kwa barabara, kuanzia Friday gari zitatangaza mkutano wa Hamisi. Ukisikia hiyo matangazo, jua kwamba ukombozi wako umeanza. Mungu wa mbinguni akubariki, akubariki, akubariki. In Jesus mighty name I pray and believe. Bwana Yesu, bariki watu wako wanapofanya uamuzi kwa ajili ya kuja kwa maombi kwa uwanja. Wabarikiwe, wabarikiwe, wabarikiwe. Wengine wanasema kwamba pastor, tuombee kwa ajili ya fedha ili ya kwamba tupate fare kufika. Naomba wasikose. Wabarikiwe, wabarikiwe, wabarikiwe. I set them free in Jesus mighty name I pray and believe. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Naomba tukutane Saturday na Sunday. God bless you.